Ulimwengu wa roho. Nikasema, what the meaning of dream? When you speak about dream, you talk about spiritual indicator. Unapoongea kwa habari ya ndoto, unaongea ishara ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili unaweza ukalala, ila roho ya mwanadamu hailali. Na ndio maana unaweza ukawa umelala, unaota unatembea, lakini umelala. Unaota unalima, lakini umelala. Unaota uko sokoni, lakini umelala. Unaota saa nyingine, yani upo mahali fulani kwenye maji unazama, lakini umelala. Unaota umeokota fedha nyingi sana, unazihesabu hazina idadi, lakini umelala. Mwili unalala, roho hailali.
Amen.
Mwambie binadamu mwenzako uliyekaa naye karibu kwamba mwili unalala ila roho hailali.
Ila roho hailali.
Mwambie jirani, mwili unalala ila roho hailali.
Mwili unalala ila roho hailali.
Kwa hiyo sasa kuna watu wanapuzia ndoto. Ameota ndoto, ameshtuka, anasema kumbe ni ndoto tu. Umeota unanyongwa usiku mzima, umepigwa roba za kishetani, umenyongwa na mtu usiyemjua. Asubuhi unaamka unasema ilikuwa ni ndoto tu. Umelala ukaota unakimbizwa, unaanguka kwenye mnazi mpaka chini, umeshtuka ukasema ni ndoto tu. Umeota umeng'atwa na nge, umeota umeng'atwa na nyuki, umeota saa ingine nyuki wanakukimbiza, ni nyuki wanakukimbiza. Asubuhi unaamka unasema ni ndoto tu nimeota. Umeota mume anakupiga nusu ya kukuua, asubuhi ukaamka ukasema ni ndoto. Yako mambo yanayotengenezwa kwa njia ya ndoto. Umeota unakula pilau, umeota unakula biriani, umeota unakula nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, unaamka asubuhi unasema ni ndoto. Mwingine unakuta ni mama sasa, ni baba, ana watoto, ameshaolewa, ni mtu mzima sasa, ana familia yake, ana ndevu zake, lakini akilala anaota yuko shuleni anasoma, uko shule ya msingi, uko shule ya primary, yani umevaa uniform. Saa ingine mwalimu anakupiga viboko umechelewa shuleni, mwalimu anakupiga viboko umefeli. Yani unajiuliza, nilishamaliza shule miaka 20 imeisha, nilishamaliza shule miaka 10 imepita, miaka 40 imeisha, 15 imepita, kwa nini niko shule? Leo nitakupa jawabu la ndoto unayoiota. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu kuanzia leo kila ndoto ukiiota, ukishaamka, hebu anza kuishughulikia kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Ukiota ni kama vile unanyongwa ama unakabwa ama unapolwa fedha ama unaibiwa fedha, ukiamka asubuhi unasema mimi si wa kuibiwa, kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasambaratisha kila ndoto za kichawi, kila ndoto za mashetani wanaonilisha chakula usiku nimelala, hao wachawi ninawateketeza kwenye maisha yangu.
Yes. Yes.
Huyu ambaye usiku nimelala ananitumia ndotoni, ananiingilia kimwili, nimelala leo najidisconnect naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Matatizo yako yalianzia ndotoni. Shida ulionayo ilianzia ndotoni. Umasikini ulionao ulianzia ndotoni. Kuna mtu ukishika pesa, pesa ikai mkononi. Ukishika pesa tu ndio matatizo yanapigiana simu. Huyu jamaa ameshika hela sasa, amelipwa mshahara. Yaani kuna mtu unakuta akiwa hana pesa ana mipango mizuri sana. Yaani nataka kwamba hii pesa nikiishika, nataka nifungue kabiashara. Yaani hii pesa ya mkoba, hii pesa ya mkopo wa mkoba, nikishalipwa tu cha kwanza ninataka nikanunue mitumba, nianze kuuza mitumba. Hii pesa nikishika tu cha kwanza nataka nifungue duka, nataka nifungue kibanda. Hii pesa nikiishika tu nataka ninunue kiwanja. Hii pesa nikiishika tu nataka nijenge. Nimechoka kupanga panga kuwa mama mpangaji ama baba mpangaji.
Nataka nijenge nyumba yangu, nataka ninunue kiwanja. Lakini ukishaishika kuanzia A mpaka Z zinavurugika zote, alafu inaanza 1 mpaka 100. Ni nini? Kuna adui alishajua mchoro wa maisha yako.
Amen.
Kuna mchawi fulani anafuatilia maisha yako, alishaharibu maisha yako katika njia ya ndoto. Unashangaa umeshika tu pesa, ndio watoto wanaalisha kwa zamzam. Akitoka wa kwanza anaingia chooni wa pili, akitoka wa pili anaingia baba chooni, akitoka baba unafuata wewe chooni. Wote mnaalisha nyumba nzima, ili pesa iishie kwenye kutibu magonjwa.
Kweli.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Sema pesa yangu itafanya maendeleo.
Pesa yangu itafanya maendeleo.
Pesa yangu itafanya maendeleo juu ya maisha yangu.
Pesa yangu
Haitaishia OC, haitaishia kwenye madeni.
haitaishia Haitaishia kwenye madeni.
Yaani kuna mtu mwingine akishika tu pesa ndio madeni. Siku hiyo hiyo uliyomkopaga miaka iliyoisha ndio amekumbuka deni lake. Sijui naelewa anachokiongea. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Yaani kuna mtu akishika pesa ta zimeingia mkononi, mwenye nyumba huo unampigaga sound anatulia, anarudi pole. Lakini siku hiyo anang'ang'ana mpaka anakuja na fundi anataka atoe mlango kama ulipi kodi yake. Ukiwa una hela unampiga Kiswahili, baba tulia, maisha kidogo yako hivi, anaelewa, anaondoka. Siku hiyo ni kama vile ameambiwa huyu ana hela sasa, atang'ang'ania, vitu vitatupwa nje, godoro nje, kitanda nje, mpaka kale kahela uliko kaeka chini ya uvungu na akatoa kumlipa. Bwana Yesu asifiwe. Sema pesa yangu itafanya kazi ya maendeleo juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu angalia kitabu kifuatacho, kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Si wa kwanza wewe kuota ndoto. Wako watu wengi kwenye Biblia waliota ndoto, lakini cha ajabu ndoto zao ziko tofauti na ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto za leo zimegeuka kichwa chini miguu juu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu msomi ana elimu, ana mavyeti ti, lakini akilala usiku na usomi wake wote anajiona yuko kwa mganga wa kienyeji, ameshakuwa mganga anatikisa vibuyu. Lakini ni msomi, anatakiwa afanye kazi ambayo ni kazi ya maisha mazuri, lakini na usomi wake anaona, anaota ndoto, anapaa juu kama ndege na elimu yake yote. Ndoto zimebadilika. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 na mstari wake wa 15. Alafu nitarudi kwenye hiyo ndoto yako. Amina, nitasoma kwa jina la Yesu. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Malaika wa Bwana alimtokea nani? Yusufu katika nini? Katika ndoto. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, umkimbize Misri, ukae huko hata nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. 14 Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. 15 Akakaa huko hata alipokufa Herode. Ilitimia neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna ndoto ambazo unaota, anaweza kawa ni Mungu anasema na wewe, anakuonesha maadui wanaotafuta maisha yako, adui wanaowinda maisha yako. Usije ukapuzia ndoto unayoiota. Zipo ndoto za aina mbili. Ndoto ya kwanza inaweza kawa ni mbingu inasema na wewe, inasema na maisha yako, ni Mungu ameleta ujumbe juu ya maisha yako. Ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili ni mashetani wamekutembelea kwa njia ya ndoto. Unasikia mchawi anakutembelea kwa njia ya ndoto, Bwana Yesu asifiwe. Waganga wamekutembelea kwa njia ya ndoto. Unakuta kuna mtu akilala tu yeye usiku, akija kuamka asubuhi anakuta mwili wote unauma. Alilala ni mzima kabisa, miguu yake iko vizuri, mikono iko vizuri, kichwa kiko vizuri, lakini cha ajabu umekuja kuamka, umekuja kukuta kichwa kinagonga kabisa, kichwa kinauma, yani kichwa kinauma. Ulilala mzima kabisa, lakini umeamka kichwa kinauma. Unajiuliza, hichi kichwa changu mbona kinauma, nimelala mzima? Ni nini? Kuna adui alikutembelea usiku. Biblia inasema kwamba mlipolala akaja adui akapanda nini? Mapando. Kazi kubwa ya wachawi kutembelea watu usiku kwa njia ya ndoto. Sio kila ndoto unayoiota ni ya kawaida. Ndoto nyingine unaiota kuna wageni wamekutembelea usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtoto wako, yani mtoto ameshikwa na magonjwa. Magonjwa yaliyomshika mtoto wako unashindwa kuelewa haya ni magonjwa ya aina gani? Hili ni gonjwa la aina gani ambalo mwanangu, ni ndoto unaota maupele, yani upele si upele, yani magamba si magamba. Unaota ni ndoto, unaota kwamba mwanangu, naota ni kama vile anaingia kwenye shimo na ng'ang'ana kumvuta. Maana yake nini? Tayari kuna watu wanga wanaotaka mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila ndoto ambayo inaniandama, inaandama watoto wangu, ninaifuta leo kwa jina la Yesu. Mchawi yoyote anayetaka kula nyama ya mtoto wangu leo namsambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanga yoyote anayefuatilia uzao wa tumbo langu leo namsambaratisha kwa jina la Yesu. Ulilala mzima ukaamka tumbo linauma, lakini ndoto uliyoota, uliota ulikuwa unakula tu usiku, unakula tu usiku. Ni ndoto, yani unaota uko kwenye sherehe, upo kwenye harusi, na hiyo harusi unashangaa mpaka mama yako mzazi yupo. Mama ni marehemu, alishaga fariki miaka, lakini kwenye hiyo harusi unashangaa mpaka mama yupo na ndiye mpiga vigelegele kuliko wote harusini. Unashangaa mpaka kaka yako naye yupo hapo, alishaga fariki muda, lakini kwenye ndoto unamuona yupo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.